Tuelewane, tuelewane. Mheshimiwa Waweru, hebu tuheshimiane. Keti chini. Uliongea nikakumpa nafasi. Keti chini nitakumpa nafasi. Tuheshimiane bro. Tuheshimiane.
Pia tutamalizana na wao. Tunataka tukomeshe hii tabia ya wananchi wa Maungu kubomolewa bomolewa kila wakati. Watu wa Maungu tukae ngangari.
Viongozi. Chairman hapa alihojiwa na DCI na akaonyesha title deed, si ndio wapendwa eh? So title deed ziko.
Sasa amesema kwamba hakuna mtu hatabomolewa, lakini nimesikia mimi siko hapo. Kinga ilikuwa na mapolisi. Mapolisi walitoka hapo ni wa Kenya.
Waithaka. Waithaka. Title deed za hii area ziko wapi? Ziko hapa Taita. Si ndio? Si ndio? Kwa hivyo wewe Mombasa.
Na 2010 Constitution. Ile ya zamani unaanza kuingia mahali unaingia tu kwa nguvu vile unataka mwenyewe, unabeba polisi nini, unafanya kazi yako. But not this time. Wakati huu lazima tuende kisheria. Kama ni shamba lako unajua ni lako. Kwa nini wewe polisi? Na wewe ni jirani yako, ukuje tu ulime shamba zako. Kwa nini uchukue polisi ndio tuogope kukufuata? Kwa nini ushtue wananchi na bunduki umebeba ndio unafanya laini vile unataka wewe mwenyewe? Kwa nini ifanyike hivyo? Baada tumepata uhuru the last 6 years, over 6 years, bado tuko pale kweli. Aliyefanya hivyo tunamshutumu. Na aliyeshirikiana naye pia tunamshutumu. That is not the right way. And it should not happen again in our area here. Hata kama uko na haki yako. Mwenye title deed ako na haki yake na mwenye akaa pale chini pia ako na kiasi fulani cha haki yake. We all have, tuko na haki yetu. Na ndiposa tukaikuwa mahakama kule. Na tunapotambua sheria vile inasema, kwanza kabla uje kufanya mpaka, lazima kwanza ufanye environmental impact assessment katika hiyo mahali ambayo ndio itafanya wale jirani zako wajue huyu ni nani ako hapa. Huyu ni nani ako hapa. Kuna ulalamishi. Kama kuna ulalamishi, consensus meetings zifanyike ili ikuwe clear kwamba there is no dispute. Kwa nini aingie bila kuelezea wananchi wa Maungu? Sisi tumekuwa watu wa kutupa tupa tu namna hiyo. Na eneo hili tulianza kuliomba 1996 watu wa Maungu kwa committee inajulikana kama DDC by that time. Hiyo District Development Committee. Huwezi fanya mradi wote katika district kama haijapitishwa na hiyo. Na tulipoomba iliendelea hivyo, haikufanyika vile tulifikiria, wazee walivyofikiria. 207, 206 tulirudia tena kwa county government tukiwa na land officers, tukaomba tena ile eneo ya kwamba tuweze kupatiwa tulimiliki sisi watu wa hapa, na ikakubalika. Na ilipokubalika ilikuwa ni Maungu Miaseni Squatter Formalization Settlement Scheme. Na wale maofisa ambao walikuwa hapo kabla tuende kuchagua the next government, walifanya picking mambo ya public utilities zote katika hii maeneo. Walichukua public utilities zote. Na sehemu kidogo Miaseni walichukua manyumba. Kufika hapo haikuendelea tena. Tulikaa kufika 11, chairman wa Maungu Buruta Settlement Scheme ananiuliza, James Kansela Mboga, are you aware kwamba kuna title deeds zinatoka za hii sehemu? Kwamba ndugu yangu sijui. Basi kama hujui, mimi naandika barua kwa land officer kwa sababu sitaki hizo title deeds zitoke. Manake hapa si tunatakiwa tupimie hapo ama tuko hapa hivi. Na chairman aliandika barua na wazee waliandika barua not less than 3. Na mwisho tuliketi na DCC Voi kuhusu hiyo hiyo maeneo ya hii shamba. Na bwana DCC akasimamisha hizo title deeds akisema lands office watoe mwelekeo. Wakati huo tulisaidiana na wao na hiyo title deeds ambazo ni Maungu, no, Taita Taveta County, Maungu Buruta Settlement Scheme B ambayo haiko Marungu, title number, parcel number 3101 mpaka 3129. Tulisema zisitolewe na hazikutolewa, zikasimamishwa mpaka juzi, mpaka leo ndo tunaona maajabu haya yanatoka wapi. Haya maajabu yametoka wapi kama tujaketi tukasolve hiyo dispute? Kwa hivyo zile Title ambazo zinasema Maungu Buguta, I mean Taita Taveta County, koma Maungu Buguta Settlement Scheme B, si zetu, na hatuna hiyo skimu Maungu location. Ama iko? Hakuna. Mahali walitoa hiyo skimu waende mahali hiyo skimu iko, lakini si hapa kwetu. I'm very sorry to say that. Hatuwezi kuwekelewa vitu juu. There is no Maungu Buguta Settlement Scheme B in Maungu location. We don't have that. Ile tuko nayo ni Maungu Buguta Settlement Scheme and the extension of 5,000 acres ambayo iko kule Saseni, ambayo haijafanyiwa mpaka sasa hii. I have the papers ambayo iliidhinishwa na Commissioner of Lands 1995. Please, tuheshimiane, mtupatie heshima yetu na ombi letu bwana MCA hapa kupimo hama tatizo wala ambao wanakuwa na hamu ya kuweza kutaka kuchukua ardhi yetu iwaondokee. Kwa hayo machache nasema asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
All protocol observed. Wananchi wa Maungu Pipeline, hamjambo. Basi mimi ndiye nilikuwa chairman wa Maungu Buguta, na nimeshangaa hata jana nilikuwa Voi, naambiwa kuna title deed za Maungu Buguta ziko along Mombasa Highway. Maungu Buguta inaishia kule juu kwa Mama Rose au kwa Mama Chopo. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu nilipatiwa maafisa wawili kutoka kwa ofisi ya DCI na nikaja nao, nikaja nikawaonyesha. Huku ndio mwisho wa Maungu Buguta. Aje tuelezee nani alifanya kazi. Kuna mambo mengi. Registrar si yuko, atuambie nani alisaini certificate. Land adjudication officer si yuko, aseme ni nani aliandika hiyo kitu. Project manager yuko, yule nilifanya naye, kama alihusika aulizwe, hata kama yuko wapi aulizwe. Hata kama kuna wengine wa retire wapate nyumbani kwao, wataeleza kila kitu ilifanyika hapa. Mimi najua ile kazi ilikuwa inafanyika, hata mimi nikilalamika ilikuwa inafanyika weekend. Na bwana Waithaka kama uko hapo, wale walikutangulia walikuwa hapo, wanajua kila kitu hapa. Hakuna kitu hakijulikani. Hii kazi ilikuwa ifanywe kwamba inafanywa kisirisiri. Kwa hivyo tukipata maafisa wanne watatuelezea kila kitu. Asanteni sana.
Wananchi wote, viongozi ambao wako hapa mbele yetu, kwanza na wasalimu. Hamjambo. Mimi ni Roland Mwakina Mamboga. Si sawa na Mboga, Mboga ni mwingine na Mamboga ni mwingine. Mimi sitasema mengi isipokuwa naunga mkono yale yote ambayo yamesema, na mimi kwa ujuaji wangu naweza kusema hivyo. Mimi tangu niwe kazini hakuna siku niliona watu hapa wakifanya lolote. Baadaye ndio tukakaribisha ndugu zetu na sisi wenyewe tukaja tukaingia kwa mashamba hapa, na mimi nashindwa hao watu ambao wanakuja kufanya mpaka walipawa nani? Tulikuwa tunataka ingewezekana huyo ambaye anafanya hiyo kazi tumuone, alafu na huyo hao ambao walipeana tuwaone. Mimi nilikuwa mpaka wakati huu ninakuja kushangazwa na hayo mambo. Kwa hayo machache.
Mimi ni Stephen Mwaio Nsai, mzaliwa wa hapa na wakaribisha wageni wote. Naomba tu viongozi waliokuja hapa kushuhudia maovu ambayo yamefanyika hapa. Naunga mkono waliotangulia, maana haya ni mambo ambayo ni kinyume na katiba. Kwa sababu haya, asante.
Hamjambo wananchi. Mimi ni Mama Mrs. Oge Esther Chepchirchir. Mimi pia niko na sehemu eneo ya kikundi, na kusema ule ukweli, waje Mungu atutangulie na viongozi wafanye kazi kwa njia inayostahili. Mtu wa pesa asikubalike na ule mnyonge pia.
Anyanyaswe. Wote tuende sambamba, na tungeomba huyo mtu angekuwa kweli angekuja hapa ndio tujue wewe ulipewa na nani. Tusisije tukizungukana. Angekuwa hapa atuambie jamani, nilipewa na fulani, na tumwambie sasa, unaonaje, unachukua utulipe, tuende tuwapeleke mahali pengine, si ndivyo? Kwa nini tuzungushane kwa jambo moja? Kila siku tuko hapa. Hii sasa itaenda hata miaka 10. Mambo ya ardhi ni magumu sana. Tuendelee kuomba Mungu na tuendelee kupendana. Tupendane vile tunapendana kama watu wa Maungu. Asante.
Nawasalimia mjambo. Kwa majina ni Esmili Chari, mimi ni mwanakamati na nawakilisha Civil Society members, na naomba haki itendeke haswa kwa mnyonge asidhulumiwe. Asante.
Nafahamika kama Idris Mohamed, wengi huniita mkombozi ama mtetezi wa wananchi. Leo hii nimekuja hapa kuweza kusimama na wananchi ya kusema ya kwamba kaunti ya Taita Taveta imekuwa ni sehemu ambayo wananchi wamekuwa wakibomolewa. Kaunti hii 60% imechukuliwa na National Park, 40% yenye imebaki imechukuliwa tayari mabwenyenye tayari wameanza kubomolea watu. Tumeanza Ndovuni, watu wamebomolewa, na mimi pia ni mmoja kati ambao tumebomolewa. Watu wakatoka Ndovuni wakakwenda Kasarani wakabomolea maskini, watu wanataabika. Leo hii pia tunasikia kuna bwenyenye ambaye anakuja hapa yataka kubomolea watu wa pipeline. Tunataka tuwaambie Bwana DC na viongozi wako, tunataka tujue huyo bwenyenye ni nani, hiyo ardhi aliipataje, na kwa nini hataki kuja kukaa na wananchi? Kwa nini anatuma tinga usiku ili ije ipime na wananchi waweze kubomolewa? Nataka kuwaambia watu wa Maungu ya kwamba katiba inasema ya kwamba mahali ambapo wananchi wamekaa kwa miaka 12, hiyo sehemu ni yako. Kwa hivyo hakuna mtu atawatoa hapa kama kweli katiba itafuatwa. Kwa hivyo kama kuna malalamiko yoyote, kama kuna wewe bwenyenye anataka kuwabomolea, akuja akae hapa aseme, jamani, hii ardhi nilipewa na mtu fulani na fulani na fulani tarehe fulani, nimenunuliwa, nimetoa pesa hii, uwazi uwekwe ili hao wananchi wasitaabike. Nataka kukuambia Bwana DC, hatutakubali tena Maungu watu wa pipeline wabomolewe kama vile walifanyiwa watu wa huko Ndovuni. Wale watu mpaka sasa hivi hawana makao. Hao watu wanataabika kweli. Watu wa Ndovuni mko hapa? Watu mpaka leo hawajaoneshwa mahali pa kuenda. Na ukiangalia tayari 60% imeenda na National Park, asilimia kidogo ambayo ni Tsavo Railway, watu walikanyagwa kanyagwa mbele ya majane, akina mama wazee, watoto wadogo, mayatima. Mpaka leo kuna watoto waendi shule kwa sababu walibomolewa kule chini. Kuna watu mpaka leo wanalia. Kwa hivyo hatutaki ile uchungu sisi tulisikia pande ile ya Ndovuni, watu wa pipeline waweze kusikia. Kama huyo bwenyenye ako tayari kukaa na wananchi, akuja aseme hii sehemu nataka kufanya mradi, tukubaliane, basi chukueni chenu, tuachane kwa amani. Ama watu wangu wa Maungu mnasemaje? Kama ako tayari kukaa na wananchi aseme tukubaliane, ninunue ili abaki na nyinyi mtafute mahali kwingine, maana Marungu ward ni kubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Wageni wetu wa siku hii ya leo, wana DC, area MCA na wageni mlioandamana na wakaaji wa Marungu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Hadija Rose Mohamed. Nashukuru Mungu, mimi ni Civil Society Taita Taveta Network na pia ni paralegal. Kwa hivyo mimi naomba vile baba leo umekuja bwana DCC na timu yako, we hope tutapata justice watu wa Marungu na watu wa Pipeline. I hope tumechoka kupigwa na baridi, kwa sababu eviction huwa ni kitu cha uchungu sana. Utapata tuko na kina mama ambao wako na watoto wadogo, kuna kina mama ambao wanaongeza jamii sahihi wako na ujauzito. Isije tinga zikaanza kutembea hapa mpaka wakaanza kuavya, na sisi wenyewe tuko wachache Wataita. Kwa hivyo tunaomba bwana DCC, wewe ndio baba yetu, leo umekuja, tunaomba utusikize. Tunaomba utusikize kilio chetu. Kama ni wewe mwenyewe kweli yuko, hatuna mahali pengine kwa kwenda. Huku ni ranch, huku ni park, hii ni barabara, hii ni pipeline. Sisi tutakaa wapi leo? Unatuambia tuende, tuende wapi?
Manake next mtatuambia tupande milima, milima ina wenyewe. Sisi tutaenda kukaa wapi bwana DCC? Wewe ndio baba yetu. We hope we'll get justice. Thank you.
Watch. Kwanza ningependa kufurahi kuchukua fursa hii kwamba tumepata kuja kusemezana, maana hata ndani ya Bible kuna kifungu nasikia kinasema njooni tusemezane, asema hata kama ilikuwa nyekundu kama damu itakuwa. Basi tumekuja kusemezana. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba haki ni tatu, na haki ya mwenye kumiliki na hata pia kwenye haki ya mwenye kuchuchumaa. Nimesikia wameitwa squatters hapa. Hawa wote wana haki kwa wakati wake. Idris amezungumzia mambo ya miaka 12. Idris alikuwa anazungumzia kuhusu kitu inaitwa advance possession. Baada ya kukaa pahali for some time. Advance possession. Thank you, Idris. Sasa ningetaka tuelewane hapa. Sisi kama shirika, na hasa nimekuja hapa mimi, alivyosema ward admin akitangulia, ni kwamba jambo muhimu ni amani. Shirika letu linasisitiza sana, na mimi mwenyewe ni peace ambassador. Kwa hivyo ninasimama hapa kama peace ambassador ili tuone kwamba amani imepatikana. Lakini pia ningependa kuongeza ya kwamba ardhi, kumiliki ardhi ina vipengee vitatu. Na mara nyingi wenye ardhi huenda kwenye kipengee cha mwisho. Kipengee cha kwanza ni access. Who is accessing this land? Kipengee cha pili ni use. Who is using this land? Alafu kipengee cha tatu ni ownership, mwenye title deed. Sasa kuna yule anayekifikia, kuna yule anayekitumia, na kuna yule mwenye karatasi tu. Sasa hapa ni mwenye karatasi tu amekuja, lakini wanaotumia tayari wapo ndani. Na nimegusika kwamba surveyor alikuja na akaanza kuangalia sehemu sehemu. I think unapotoa mipaka, the biggest objective ni kuhakikisha wale walio ndani ya hiyo mpaka wametoka. You cannot talk of thinking about eviction without taking an inventory of who are already there. Kitu ya kwanza ingefanywa ni inventory ya wale wanaotumia, alafu ndio mapu ya kuangalia yule anayedai. Tukifanya hivyo tunapata amani kwa mambo yanayoendelea. Sisi kama shirika tunawaomba, na ninawaomba wananchi, na mzee Mboga umesema na asante sana, hakuna haja ya kutumia nguvu, hakuna haja. Iliyopo ni tutumie, tusemezane, na kusemezana ni vile mzee Mboga amesema. Na nimefurahi maafisa wa ardhi wako hapa. Nimesikia kuna Marungu Buhuta na kuna mpya inaitwa Marungu Buhuta B. Sasa ni kwamba maafisa wa ardhi wachanganue vizuri sana, what is that B? Kwa sababu unapofanya any scheme there is issue of public participation. Je, wananchi wa hapa wali participate in whatever you are calling Marungu B? Did they participate? If they did not, then the whole process has to be questioned. Kama hawakuhusishwa, basi kuna haja ya sisi kuanza kuulizana, kwa sababu hakuna haja ya kufanya vitu against a constitutional requirement ambayo iliwekwa, ipo na lazima tuheshimu. Labda iwe ni tabia yetu sasa, hatuheshimu katiba na hatuheshimu mahakama, imekuwa mila. Lakini kama tunaheshimu katiba, basi tufate all protocols na tuhakikishe all processes, all procedures. Kama ni hiyo scheme, nimesikia sijui ni number 31 to that, there should be validation. Lazima watu wa validate ni kina nani hao wenye hizi titles. Watu wa Marungu Buguta walipewa list, wakaambiwa angalieni kwenye hii list majina yenu yapo, ndio? Kwa nini kwenye hii list mpya watu hawaja validate? Lands officer, I think you have an issue also. You have to explain to us, we understand. It's just a process and formality. We want to hear from you. Thank you very much.
Ndugu yangu wananchi wa Marungu, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima ya ndugu DC, viongozi wote na wananchi wa Marungu, nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mungu kwa maana ametuwezesha kukusanya hapa kwa ajili ya mambo ya mashamba. Nimesikiliza wanenaji vile wamenena, lakini Nilikuwa nafikiria sisi kama wakaaji ni sisi tungekuwa wa mwisho kuongea, kwa sababu bwana DC ako hapa. Nilitamani kuona huyo bwenyenye, maana mkono wa serikali ni mrefu, wanastahili akuje na huyo bwenyenye ili tumjue huyo bwenyenye ni huyu. Sasa viongozi waliokuja wamekuja kwa sisi tulioathirika na hatuoni ule nani anatuadhiri. Bwana DC, watu wa Marungu wanapenda serikali. 2013 nilichaguliwa kwa chama ya serikali. 2017 nilichaguliwa kwa chama ya serikali. Hiyo inanionyesha watu wa Marungu wako ndani ya serikali. Na kama kweli wako ndani ya serikali na serikali inaweza nyamaza wakati watu wao wanaumia, then kutakuwa na kasoro kubwa sana. Natarajia kwamba tumekaa hapa na viongozi wote. Nilipewa kijiti na ndugu Mboga, na Mboga nimesikia akiongea. Na kusema ukweli, hii vile Mboga amesema sehemu tulianzisha hiyo miaka, kwanza ilikuwa kama kireti ya Wataita, na hiyo kireti ilikuwa ya kufuga ng'ombe. Kumbuka bwana DC, ng'ombe zetu zikienda zinashikwa na wildlife. Ng'ombe zetu zikienda pande hii zinashikwa na Wildlife Works, zikienda pande hii zinashikwa na Sagara Ranch. Hatuna kwingine sisi Wataita isipokuwa hii shamba yetu ilikuwa ya kulisha mifugo, lakini kwa ajili ya kuzaana, tukazaana kidogo, tukaingia kidogo mahali tulikuwa tunakaa, ikabidi tukawa wengi, wengine tukawaleta pande hii. Lakini leo hii tukisikia kuna mtu ana title na sisi tuko hapa, na si ati ni mtu ametoka nje, lazima hiyo title imetoka kwa serikali na sisi wenyewe tuko kwa serikali. Bwana DC, tunapenda amani, hatupendi vujo, lakini si kwamba tunapenda amani kwamba hatuwezi kuwa na fujo. Tunaelewana? Sisi tuna amani nyingi na tunapenda kukaa kwa amani. Na mwana DC, kuna mahali utasikia vita pande ya Taita. Tunapenda amani. Lakini hata kama tunapenda amani, ndugu yangu DC, hapana, msitukanyange mpaka kwa macho yetu. Inaweza kuwa tutulie sana, mtuone wabaya, lakini wakati tutaamua, hata sisi tuna nguvu zetu, ama namna gani? Na hatutaki kuongea sana, hii mambo tumechoka. Hii mambo ya kuongea kila siku tumechoka. Tunataka hii mambo ishe leo, ili wakati tunaendelea na hii mashamba yetu na maendeleo, kila mtu alale kwa nyumba yake na amani. Si ati tukisikia tinga tinga ikipita huku bwana DC, unaweza kwenda usiku ufikirie kufanya patrol. Watu hawajui, bado wana ile wasiwasi, waanze kukufuata usiku huku uchomwe bure, kumbe ulikuwa unafanya patrol. Hatutaki hizo wasiwasi, tunataka zikwame, watu wajue kwamba hapa kuna wenyewe. Nenda pande ile ya wildlife, ujaribu kuingia tu uone ndege ya KWS. Hakuna mahali, hakuna mtu, tusidanganyane. Hata kama ni pori kuna wenyewe. Kwa hivyo mimi nafurahi kuwa pamoja nanyi na tuko pamoja nanyi. Nashukuru ndugu yangu DC, tutaendelea kusaidiana mahali unatutaka kama viongozi. Sisi ile kitu hatutakubali ni kunyanyasa wananchi, lakini ukitaka tusaidiane tuko pamoja. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu akae kwake na aendelee na maendeleo yake, na nafikiria hakuna kitu itaharibika. Tuko pamoja. Kwa hivyo, kwa hiyo machache nataka kushukuru sana. Nataka nishukuru sana kwa kujitolea kwenu, na najua kuna wengi ambao hawajakuja hapa. Nataka nisikie tu neno moja kutoka kwa DC mwenyewe, atuambie kama anajua huyo bwenyenye ako na mkono mrefu, kama atatuletea bwenyenye, na kama mwenyenye anataka tumuuzie hii sehemu atuletee maendeleo, bado hatuna shida, si akuja keti na sisi ama namna gani? Tunataka hao vijana wote bwana DC hawana kazi,
Na tukipata investor anaweza patia hawa vijana kazi, aje tuketi na yeye tumkatie shamba, aone vile atatupatia pesa, alete maendeleo, hawa vijana waandikwe kazi. Amani ya Bwana uwe nanyi.
Viongozi wote ambao wako kwa meza kuu wakiongozwa na MCA na afisi ya DCC, viongozi wote, mabibi na mabwana, hamjambo. Nadhani tukisikia yale maneno ambayo viongozi wamesema hapa siku ya leo, tukisikia maneno ya mzee wetu mzee James Mboga, maneno ya mzee Leonard Mtima na wale viongozi wote wamesema, it is apparently clear ya kwamba lile swala ambalo lilifanyika hapa, it is a complete illegality. Sheria ilikiukwa. Na hivyo basi ni ombi kuu kama kiongozi wa jamii kuomba serikali kuu na Wizara ya Lands tuweze kushirikiana, wananchi wa maeneo haya wasinyanyaswe. Alafu pia tahadhari kubwa, ukisikia mzee James vile amesema babangu, ni kwamba kulikuwa na title deeds zaidi ya 20, si ndio eh? Title deeds tunaongea kuhusu more than around 29 title deeds. Ile kitu wananchi hapa tunaona ni ile inaitwa testing the waters. Yaani huyo wa kwanza amejaribu hapa, si ndio eh? Alafu kutoka hapo wale wengine si pia watakuja. So sisi tunasimama kidete tukisema kwamba wananchi wapate haki yao, tunaelewa sheria na tunaomba tafadhali serikali tushikane mikono ili wananchi wapate haki yao. Tutawasupport kadri ya uwezo wetu. Mungu awabariki sana, asante.
DCC wetu wa Voi na makamanda wote wanaoongoza ile kitengo cha usalama, ndugu yangu Kamwana ambaye yuko hapa pia kuhakikisha serikali ya kaunti imeratibishwa katika shughuli hii, walioongozana na wao madereva, wananchi wote wa wadi hii ya Marungu. Sawa sawa. Yangu ni machache. Yangu ni kusema ya kwamba cha kwanza, mimi nikihudumu hapa kipindi hicho, hakuna siku wala mtu alinifuata kuniuliza. Ndugu Waithaka yuko hapa, ni surveyor wetu wa kaunti, amekuwa hapa na sisi kwa muda wote huu. Hakuna siku mtu ametufuata kutuuliza anataka hoja yoyote katika ardhi hii kutoka pipeline kwenda Mishari. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mimi narudia tena, tuko pamoja wananchi wa Marungu ama hatuko pamoja? Pili, nataka tuelewane sawa kwamba hata mimi nina ploti hapa na nina ploti si moja si mbili. Mimi si mtu wa kungoja mtu mwingine atakuja anigawanyie. Mimi nimezaliwa Ndara, kulingana na birth certificate yangu nimezaliwa Ndara mimi. Sasa kitu kimoja ninaomba Bwana DC, baba zangu wameongea vizuri, Mzee James Mboga ameongea former chief vizuri, ameongea former MCA ndugu Waweru vizuri. Na leo nataka pia kuyaongea wazi, manake kwa mara nyingi hatujaonana kwa hii muktadha ya mikutano na nini, kwamba ambaye anataka kuwa katika ploti hii, ambaye yeye ndiye amepewa title deed kulinga, it is an allegement, si kwamba amepewa, it is alleged kwamba yeye amepewa title ya hapa kutoka pipeline mpaka Msharini. Huyu mtu leo ilikuwa tumuone na atuambie leo alipewa na nani, alikuwa na nani, witness ni nani. Nikina tena nikizungumza, nataka kusema asante sana kwa ndugu yangu baba yangu mzee Haji Mwakio wa Taita Titi Huri. Mzee Haji, asante sana. Lakini haya ni mambo ambayo Bwana DCC una mzigo wa kueleza leo kabla jua hili litue, manake mapema ndio besti ama vipi? Mapema ndio besti. Nitairudisha sana kwa ndugu yangu colleague wangu mwenzangu ndugu Madegu Endelea na shughuli, lakini tuko macho kama vile tunasema we are very keen and following on this issue. Alafu tukisema amani, alo alo, tukisema amani tuseme pia na haki. Amani na haki ni vitu vinaenda sambamba. Usiambiwe amani peke yake alafu haki yako unaiacha nyuma. Hapana, amani na haki ni vitu vinaenda sambamba. Asanteni sana baba zangu, shikamooni wandogo wangu, kama mko hapa nawaona mko wengi, majenzi mko wengi, namuona Musa pande ile. Asanteni sana.
Ombeni msalimie na viongozi. Habari zenu? Habari zenu tena. Ningependa kuchukua fursa hii kupitisha ombi. Ombi moja. Ndugu yangu DCC, karibu sana Voi Sub County. Najua haujakuwa na sisi, lakini kama Voi Sub County tumekuwa na majonzi kwa muda. Miaka kidogo imepita, tumekuwa na demolition ya pale Ndovuni, na mpaka wa leo wananchi hawajaelezwa kulitokea vipi na kukaenda vipi. Some few months ago nilikuwa pale Voi na kulikuwa na swala la ubomozi wa pale Msambweni. Ilianza tu hivi na ikawa inaonekana jambo la kawaida, lakini umeeleza vizuri na babangu Haji kwamba Taita Taveta tuko na amani, tunapenda amani, lakini Bwana Nguta akarudi akaongezea kuwa amani na haki. Na tukizungumza kuhusu right, mimi nimezaliwa hapa na tulikuwa tukipitia pale kwenda kumwaga takataka kule, tulikuwa tukienda kuchota maji kule 55. Ni wangapi wanajua 55 hapa? Sote, si ndio? Ile mahali Mvuma Spring imepitia, na tukichota maji, mwenye alikuwa anatufukuza kule ni ndovu peke yake, hakukuwa sijui na bwenyenye sijui ya kina nani. Na hii mchezo inaendelea. Kuna mtu amesema kwamba hii ni testing the waters. Nataka niwaambieni wananchi wenzangu, na nikiongea siongee kama mfanyikazi wa serikali, naongea kama kijana wa mtaani, sawa? Nikiongea naongea kama, kwa hivyo kidogo mniwe radhi. Sasa hii tumeambiwa kuna hii barabara imepita hivi na kuna ingine baada ya almost kilomita 1 imepita, lakini sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Kwa hivyo Bwana Surveyor na DCC, mnaposimama na kutuhakikishia sisi kama wananchi, tunaombeni, kwa sababu ndugu yangu Nzai MCA, tumekuwa na mazungumzo marefu sana na tumekuwa na conversation na community, ili katika ile pesa ya county yenye nakuja itengewe mashamba ya Lazwe, na kuanzia pipeline kushuka kwenda Miasenyi iko kwenye plan, lakini tunashangaa huu bwenyenye ni yu. Poleni, nimekuja kuchelewa, lakini nilipofika nimesikia kitu inaitwa Maungu Buguta Settlement Scheme B. That is nonsense. That is nonsense. Tangu tukipewa title deed, babu yangu alikuja hapa akiwa kijana. Tukipewa title deed, sijasikia kitu kama hiyo kabisa kabisa kabisa. Mzee Mtume unaniunga mkono, si ndio? Hakuna kitu inaitwa Maungu Buguta Settlement Scheme B. Hakuna kitu kama hiyo. Na ombi, ndugu zangu wa serikali mlioko hapa, wakati serikali inakutuma uende mahali popote pale kufanya kazi ama kuhudumia kwa wananchi, umetumwa pale na jambo moja kufanya nini? Kuhudumia wananchi. Tafadhali usitumie cheo chako vibaya kunyanyasa wananchi, sawa? Na nikisema hivyo, huyo bwenyenye hakutoka from the skies, Akakuja akajikatia shamba. Kuna watu walikula kimanga. Kuna watu walikula kimanga, si ndio? Na nashukuru kwa vile Mungu ametujalia tuko na makansela wote hapa. Tuko na Mama Sofia, tuko na Mzee Mboga, tuko na Mheshimiwa Weru pia na aliyeko mamlakani kwa sasa. Naombeni jameni, wananchi wa Marungu wasinyanyaswe mkiangalia. Sawa? Kwa sababu hao wananchi wameghadhabika sana. Wamefanya bidii wakapata kile kidogo, mtu ananunua plot anajenga. Sawa? Lakini isikuwe ati mtu venye ndugu yangu Luka amesema, kidogo unafanya kazi yako bwana OSPD, kidogo unafanya kazi, wananchi tayari wanakuvamia. Isifikie hapo kabisa, kwa sababu sisi ni wapenda amani na sisi ni wenye nchi, si ndio? Naombeni tu kitu kimoja, huyo bwenyenye tafadhali, nafasi hakuna. Ama mnasemaje wananchi? Mnasemaje? Katika hizi stori zote ndugu yangu aje, negotiation iko, lakini negotiation tuna negotiate alafu unanikanyaga kidole. Hii si kukanyaga, tumekanyagwa. Hii kupitia tayari, that is trespass, kwa sababu sisi ndio wenye ardhi. Kwa hivyo pia kuanzia pipeline, ndugu wenzako wakati tunasimama pia utuelezee kuanzia pipeline kwenda mpaka kule Kokordo na kuendelea mbele, hali yetu iko vipi? Sawa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe niko na sehemu hapa chini. Sawa? Na siongee kwa sababu niko na sehemu, au watu wako hapa wote ni ndugu zangu, mama zangu na baba zangu, si ndio? Wakibomolewa, si mnakumbuka mkishuhudia Ndovuni pale venye kulikuwa, si ndio? Na bado vidonda havijapona. Kwa hivyo sasa tena msianze tena kututonesha vidonda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Harrison Kamwana, nyumbani ni hapa Lochojo, hapa karibu na Pipeline. Na mimi kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni naibu wa mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na siongea kama naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti yetu ya Taita Taveta, nimeongea kama mwananchi wa Taita Taveta.
DCC na viongozi walioandamana nao pamoja na wananchi wenzangu wa Marungu, hamjambo. Tumesema amani na amani. Na mimi nakumbuka na story ndogo tu ya Marungu Ward 2013. 2013 tunataka tukumbushane. Kulikuwa na mkutano pale kwa ofisi ya chifu ya zamani, na nakumbuka sana, I was a youth. 2013 mkutano huo ulifanyika, kukaja kunatakana kuwe na kampuni fulani ya Mombasa Cement. Nasema uongo? Ni kweli uongo? Na mkutano ulipofanywa pale kwa ofisi ya chifu, wananchi wakasema hatuhitaji hiyo cement ya factory kwa sababu mradi wa carbon ulikuwa umefika Marungu Ward. Ni kweli ni uongo? Tunakumbushana. Na kama ni mchezo wa paka na panya ulichezwa, labda ulichezwa wakati huo. Kwa hivyo viongozi ambao mnajua, tunaomba, tunahitaji mabadiliko. Tunaomba kwa sababu wakati huo tulikataa, tukasema kwamba tunahitaji mradi wa carbon ili mazingira yasiharibiwe, hatutaki kuona mradi wa kutengeza cement. Na ukasemekana kwamba unakuja kuletwa huku pipeline. Tukasema kule ni kwa mwananchi, it was reserved for our community, so hakuna mradi utafanyika, na viongozi tukishirikiana pia na Mzee Mboga alikuwa, ilipingwa. Baada ya hapo nafikiri ndo mchezo wa paka na panya ulianza. Mimi Jerusha niko kwa shirika, nilichaguliwa na mheshimiwa mbunge
Kama member wa Lands Board na mrepresent mheshimiwa mbunge pale, nasikia kwamba kuna mbwenyenye alibadilisha, alifanya nini katika mimi kama nikiwa member wa Lands Board sijaona kitu kama hiyo, na sijui kama kuna mabadiliko ya title kwa board yetu ya Lands. Kama ilipigwa juu, shauri zao, lakini mimi kama mwana Marungu na imani ya kwamba chochote kimefanyika hapa mwananchi atapata haki yake. Sisi tunataka amani na haki. Kama kuna bwenyenye amekuja, manake tunasikia tunatestiwa, kuna wengine wanakuja, au wengine waweke break huko chini. Viongozi, naomba mheshimiwa wetu Steve, nenda ukatuwakilishe vilivyo kama mwanaume ambaye tumekuchagua. Sasa cheza kama mwanasiasa, tunakutegemea. Tukibomolewa hapa tutakuweka alama mbaya. Tunamwambia, tulimwombea kura na mimi nilikuwa mstari wa mbele nikimfaitia bako kwa bako. Kwa hivyo fight for your people. Usijoke na hii eneo. Watu walidungwa kule, tusije kudungwa tena hapa. Sina nafasi hapa mimi, but I'll fight for my people. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Steve, shikana na viongozi, hakikisha kama kuna chochote cha watu wa Lands walikipiga juu, nenda ubomoe tupate haki katika mwananchi hapa. Asanteni.
Asante Mwaksima.
Na wananchi wote, familia pana ya Marungu, hamjambo. Mimi leo hii kusema kweli inasikitisha sana.
Jamani, cameraman la wapi lakini
Inasikitisha kwa sababu gani?
picha kwa nyuma.
Leo hii tumekuja kutatua kesi, lakini mhusika mkuu hayuko mbele yetu. Wajua kwa meza kuu, especially to the national government, kwa viongozi, ningeomba wakati tunatatua kesi kama hizi tuwe na huyo mhusika mkuu ili tukaweze kumuona na tukaweze kumuuliza maswali. Pili, wananchi, hakuna haja kuuziwa uoga. Hatuogopi, tuko nyumbani, tumezaliwa hapa, so tusikuwe na uoga wowote. Lakini mimi nitaambia kitu kimoja, na mimi nimesimama hapa, kitu imenikinga hapa mimi ni katiba peke yake ambayo iko chapter 5 of Lands and Environment. And that chapter at Article 60 talks about policy and land rights. Huh? And Article 61 talks about ya kwamba all land in Kenya belongs to the people of Kenya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii land ina belong to the people of Kenya, either collectively, community ama individual. So leo hii tusije tukakuwa hapa na tunabebana, tunazungushana, tunazungushana, tunazungushana. Kitu mimi nitawaomba tu kwa viongozi, kuna watu sema Walatini husema ya kwamba vox populi vox dei. The voice of the people is the voice of God. Hao watu wote wamekaa hapa ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Msijaribu kwenda kinyume na hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Asante sana. Tukimalizia ndugu yangu Blackie, alafu tumalize tukisonga, tafadhali.
Kwa meza kuu na wananchi, hamjambo. Majina yangu naitwa Simon Gari, Blackie ni jina ya mtaani. Mi nilikuwa na swali kwa DCC. Ningeomba hizo title 29 tujue zimeanzia wapi na zimefika wapi. Alafu pia tuletewe yule mtu ambaye alinunua hii shamba ili atueleze alinunua kwa nani. Asanteni.
Asante. Hadi kufikia hapo nadhani tumekamilisha zile hotuba fupi fupi za viongozi mbalimbali. Sasa nitachukua fursa hii to shift gears, tuende sasa kwa viongozi wale ambao wamekaa hapa na ili tuweze kupata majibu. Mnakumbuka yale mambo matatu ambayo tulikuwa tumesema. La kwanza ni kutuliza tension, si ndio? Tukikumbushana tu. Ya pili ni kupata closure, tujue ukweli ni gani, si ndio? Ya tatu ni kupata suluhu. Sasa nichukue fursa hii nimkaribishe mheshimiwa wetu, kijana wetu wa nyumbani ambaye ndio kiongozi wetu, Mheshimiwa Steven Zai Mkala.
Ndugu zetu Waislamu, salamu alaikum. Poleni kwa saumu, hata mimi niko kwa saumu nawasaidia. Kwa wale ambao wanijui kwa majina, naitwa Mheshimiwa Steven Nzai Mkala, na kwa neema ya Mungu mimi ndio MCA katika eneo hili la Marungu. Bwana DCC, tunakukaribisha tena Marungu, maana wewe you are only 3 weeks old ndio umekuja Marungu, na umekuja Marungu isije kuwa pia umesetiwa. Watu wanasetiana sana huku Taita. Bwana DCC, na kuomba usije kuwa umesetiwa, usije kuwa umesetiwa. Najua unaelewa hiyo. Asante.
Mimi kwanza nina furaha kwa wananchi wa Marungu kwa kujitokeza kwa wingi ili waweze kujua haki yao. Watu wa Marungu walitoneshwa kidonda, bwana DCC. Umesikia more than 2000 people walikuwa demolished pale Ndovuni na wakahama, na kuna wengi mpaka sasa hii hawana makao. Kwa hivyo watu wa Marungu wakiongea na uchungu wanajua kile kilichotokea. So bwana DCC, nitakuomba tu kwa sababu umekuja na nashukuru kwa kuwa umewasikiza na uwasikize tena sana, tena kwa umakini sana. Mimi kama mheshimiwa wenu niliposikia tetesi ya hili eneo, Yerusha ameongea vizuri kabisa na akasema nisimame kama mwanaume, na nikasimama kama mwanaume. Niliposikia tetesi ya hii area, kwa wajibu ile ambayo mlinituma bungeni, nilienda bunge na nikauliza status ya hii shamba, na si shamba tu peke yake, kuanzia pipeline mpaka Miaseni, niweze kujua hawa watu wako sawa ama kuna mahali hawako sawa, na nikatimiza jukumu langu. Nilipotimiza jukumu, ndiposa leo unaona surveyor ako hapa na juzi ako hapa. Tulipata partially progress ya hii shamba kutoka hapa mpaka Miaseni. Na ukiangalia yale maswali niliyouliza bungeni, niliuliza ya kwamba what is the status of a piece of land from pipeline to Miaseni. Nikarudi nikauliza specific, who is the owner of the parcel of land hii ambayo imelie between Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi going to Miaseni, ambayo ni hii pipeline iko hapa. Nikauliza hiyo swali. Na lingine nikauliza pia ni nani aliyempatia huyo mtu ambaye mnamsema. Nafikiri kuna maswali kama matano niliyouliza. Na juzi surveyor wakakuja kuchukua coordinates. Na leo surveyor ako hapa, atatueleza wamefikia wapi. Hilo ni jukumu ambalo mlinichagua nikaweze kuwakilisha bungeni. Na once report itatoka, itakaliwa na Committee of Lands, ambayo mimi ni member wa Committee of Land katika Taita Taveta County Assembly. After imekaliwa, italetwa bungeni sasa tuijadili na tutoe resolution. So wananchi, kile mimi nitawaomba tuwe watulivu, tuweze kuweka amani, tungoje hiyo process iweze kusail through ndio tulete hiyo report. Kile ninachojua na bwana DCC iko hapa atanihakikishia ya kwamba hakuna mwananchi atabomolewa kabla report haijamfikia. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hata juzi mimi nilijiuliza maswali mengi sana, kwa nini tinga imekuja kabla mimi kiongozi wa mashinani sijaambiwa? Na hilo nimeongea mpaka na bwana DCC na ameahidi kwamba in future hilo litarekebishwa. Wananchi ni lazima wapewe haki yao. Katiba ya Kenya imempatia mwananchi uhuru wa kujieleza. Kabla mtu hajakuja kujua boundary ya shamba yake, ni lazima ahusishe jirani wa juu, wa chini, wa upande zote mbili. Na tena uletewe barua ya kwamba after 14 days surveyors watakuwa hapo, unaombwa you avail yourself siku hiyo, na usipojitokeza chochote kitakachotokezea hapo kwa yule ambaye atakuwa ameclaim hiyo shamba itaenda kwake, inakuwaga hivyo. So bwana DCC, kwa unyenyekevu, mimi ni mwanasiasa na sitaki kuincite wananchi. Naomba wawe na amani, wawe na subira, ili ya kwamba haki iweze kupatikana. Mimi mambo ya ardhi, nilipochaguliwa kwa kamati ya ardhi, nimetembea sehemu nyingi sana. Mambo ya ardhi, they are very sensitive. Very, very sensitive. So mimi nitaomba tu kwa wananchi na viongozi tuweze kupeana mwelekeo kwa wananchi wetu ili waweze kusaidika.
Na kama kweli huyo bwenyenye yuko na ako sawa, ajitokeze aweze kuongea na wananchi kwa ufasaha. Na kama wananchi wamesema ya kwamba kuna kiwanda kinajengwa na kitasaidia vijana, hao wananchi ni kama wako tayari.
Ndugu yangu MCA, kwa viongozi wote, all protocol observed, baba zangu na mama zangu, shikamoo. Mavijana mpo? Wagwan. Jezi mpo eh? Basi kwa majina naitwa Mwashinga Mjomba, nafanya kama liaison officer kwa waziri wa Lands, Madam Christine Zige Mwashigadi, ambaye ndio CCM Lands, Mining, Physical Planning, Urban Development and Mining. Ni kwamba hajaweza kufika hapa kwa sababu ya dharura fulani za kishughuli, ndio maana hajaweza kufika hapa. Pia na chief officer Bwana Mtawa wameweza kushikika kidogo kikazi, lakini nimeomba tu nije nawaambie na waziri ni kwamba cha kwanza, hakuna eviction itafanyika bila haki kupatikana. Tunaelewana mpaka hapo? Hakuna eviction itafanyika bila haki. Cha pili, anasema tupatane muda. Hii process tuliitwa hapa juzi na Kinedhaka ilikuwa ni short notice. Anaomba tuweze kupatiwa muda tupate facts. Tuanzie kuanzia 2013, mahali dadangu kiongozi Jerusha amesema. Tukuje na hizo facts ndugu zangu, na tukuje mahali Mzee Mboga amesema na chairman, tukuwe na land registrar hapa, adjudicator, na tukawe na mwelekeo. Si ni kweli? Nachoomba ndugu zangu wanasiasa, tusiweke siasa katika ile jambo la ardhi. Naomba tafadhali, I'm really pleading with you my brothers and sisters, tusiweke siasa kwa sababu siasa ndio ilifanya Msambweni pale Voi watu wakabomolewa. Mnanielewa eh? Najua anayelala si ndio anajua uchungu wa kitanda, anayeumwa na kunguni si ndio anajua. Sasa naomba hivi, tusifanye siasa na hili swala, na nataka na tujue pia tuko na kategori tatu ya shamba. Waziri anataka tujue hii shamba ni public, ni community ama ni private. Tujue kama ni private, ni community ama ni public, si ni kweli? From there tuweze kujua umiliki wa the said Bonyenye alipata kivipi. Halo, mmenipata eh? Kwa hivyo serikali hawakujaa. Bwana wetu Andrew Mwadime anapenda amani, anapenda haki, na kwa kuwa tunataka maendeleo lazima haki ijulikane, si ni kweli? Kitu kingine nitasema, tuache kuwa na propaganda. Propaganda ndio inatupatia tension. Tumekuja ku control the tension of the people of Maungu. Sio ni kesi kubwa hapa, sio ni kesi, ni kwamba tukuwe na tension ikuwe controlled, alafu tupate mwelekeo, kwa sababu kuna kitu bwana Bo amesema, chairman, you need to get the facts. Hiyo Maungu B na Maungu ingine kwaje? Tukuje kwa Bo squatters Miasenyi, unanielewa eh? We need to get all facts round so that mwananchi tukikuja hapa tunakueleza ukweli, na kama watu walikula, sio julikana kina nani walikula. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki.
Nikizingatia cheo zote. Hamjambo. Nimefanya kazi hapa kuanzia mwaka wa 2017. Najua wengine wenu mnanijua sababu si mmeniita huku mashambani. So mimi niambia niingie Maungu Buguta, uniambie nipite pipeline, si nitakataa. Sababu kuna mahali najua, si ni kweli eh? Tulikuja hapa sababu wananchi walituita. Na sisi kufika ni sababu tuliambiwa kuna shughuli inaendelea hapa kwa shamba. Tuje tuwape picha hasa inamaanisha nini. So mtu akiingia hapa na wewe uko, na tunajua shamba zikiwa registered, aidha uko na title ama ni ya community ambayo inamilikiwa na wananchi wenyewe, ama ile mali ya jamii, si ni kweli eh? Community land, shamba ya jamii. Public land, shamba ambayo inamilikiwa na mwananchi, kila mwananchi, na tuko na shamba ya mtu binafsi ambayo ni private. So sasa sisi tukija, ilikuwa tujue hii shamba wakati watu wamekuja wanafanya kazi, inamaanisha shamba ni ya nani? Hiyo ndio ilikuwa majibu mlikuwa mnahitaji kutoka kwetu, si ni kweli eh? Sasa wakati tunaangalia haya mashamba, tunajua baada ya ugatuzi bado ile shughuli ya kupata title ni ile ile moja, ile laini ya upimaji, tunatengeneza ile data, tunapeana kwa registrar, inaenda kwa director of survey, ana approve, ndio title zinatengenezwa. Kwa hivyo kama shamba ni ya mtu binafsi, Inamaanisha tukirudi kwa register tutapata ni ya nani. Tofauti ni hii. Tuko na registrar hapa Taita. Tulipanga kikao after tumetoka hapa na tukaelezana vile mambo yako kwa ground, na tulikuwa tunataka kujua hizi title tunaambiwa kuna Maungu Buguta Settlement Scheme B, mnaita B, kunazo, na hata kama ni Maungu Buguta Settlement inafikia wapi? Si tuko mpaka na ramani na titles. Kwa hivyo tunataka tuwe na mipaka ambao tunajua, ambao wananchi wanajua. Hiyo ilikuwa jambo moja. La pili, ikiwa shamba ni private na iko na mtu binafsi, hiyo title ameichukua hapa Taita ama ameenda Mombasa ama Nairobi. Si mnajua process, leo hii ukienda Mombasa unaweza fanya search ama uende Nairobi. So sisi majibu ambayo tuko nayo leo, hatujakuja na stakabadhi yoyote, sababu wakati ambao tulikuwa tumepewa mpaka Jumanne, ilikuwa Thursday, si ni leo eh? Bado tunagoja response ya serikali kuu. Maombi yetu ni kwamba tumefanya search ambao tunataka kujua hii Maungu Settlement Scheme B, tupate hizo searches zenye mnasema kuna title numbers, tujue kweli ziko ama haziko, na kama ziko registrar atatia sahihi kwamba ameona hizo searches na amesema ni za fulani. Ya pili, ile search ambayo tunafanya tumehusisha land administrator mwenye ako hapa anaitwa Hassan. Inamaanisha leo hii wakati tumezunguka, kila mwananchi ameona, tumefuata ule mpaka ambao umekatwa ama cut line, tukaenda mpaka kule mwisho, na hatutaki hiyo sehemu peke yake. Hii sehemu yote tukifanya search, tutachukua zile coordinates tupeane through the land administrator mwenye ako hapa Taita, ziende kwa director of survey Nairobi. Sisi kama masurveyors tuko na board, Land Surveyors Board, ambapo mimi kuna sheria ambazo zinaniongoza. Leo hii nikipima shamba ili mtu apate title, kuna director ambaye anafaa kutia sahihi ili hiyo title ikitoka. Leo hii hata nikienda Nairobi najua hiyo shamba iko na iko na mtu fulani. Kwa hivyo hizi searches tunafanya si ati tutazipata hapa peke yake. Tunataka tujue hapa kwetu kwa registrar hizi titles zenye wananchi wanasema zilipeanwa mara zikupeanwa, lakini tunajua sisi wenyewe mipaka yetu inafikia wapi. Maungu Buguta tunako nayo. Maungu Buguta Settlement Scheme B pia ni gani? Kama hii shamba ni private, kuna mtu ambaye ako na title, tunataka hii data iende kwa director of survey, tupatiwe feedback kweli hii shamba imemilikiwa na mtu na imemilikiwa na mtu mgani, lazima tumjue. Hii ingine ni ikiwa kuna zile title, sababu labda utapata majibu ambayo tutapata hatujui tutapata title ngapi, whether ni moja ama ni mbili ama nyingi. Kuanzia hapo, kupitia kwa ofisi yetu ya lands ambayo inaongozwa na waziri, tutaweza kukaa tuje kwenu tumletee hizo documents, kama zitakuwa titles, kama zitakuwa ni zinaitwa nini, allotment letters. Lakini majibu yenye tuko nayo leo ni kwamba tumeinitiate process ya search through the director of survey kupitia kwa land administrator wa Wundanyi, tukitumia zile coordinates ambazo tulikuja ground tukapata kuna mahali shughuli inafanyika. Hizi searches za Wundanyi tumeandika barua kupitia kwa waziri tupate response, ili tukija hapa hatuji na maneno. Mimi nikija kumpatia jibu nitatoa karatasi ambayo inasema shamba fulani ni ya fulani. Ikiwa ni ya serikali, sinamaanisha kabla tupime lazima kuwe mlihusishwa. Kuna ile tunajua kulingana na katiba, hata wakati tunakuja hapa kupima Maungu, si tulikuwa na mobilization, tulikuwa na uhamasishaji, si mlihusika? Kwa hivyo haya mashamba leo hii hata kama yamepimwa, na leo hii nimeona hata viongozi wengine hapa wazee ambao ni wetu tunawajua wameishi hapa, wamecomment ya kwamba walikataa hiyo scheme B, si waliikataa. So tunataka tujue haya mambo kwa uhakika. So mimi nilikuwa naomba mkitupa nafasi, mnajua mlikuwa mmetuambia mpaka leo, lakini haya majibu hatungeyapata kwa haraka hivyo, lakini tumekaa chini na registrar, Deputy Land Registrar, tumemwarifu chenye tunahitaji kutoka kwa ofisi yake. Tumekaa na land administrator, tumekubaliana hii area tunahitaji registration yake ilifanyika vipi, na hiyo ni through Director of Survey Nairobi. Kwa hivyo sisi tunaomba Kama ofisi ya ardhi ya serikali ya ugatuzi, huo muda ambao tulikuwa nao haukutosha kupata majibu ambao tunahitaji kujua kwa uhakika. Fulani ndiye anamiliki hii shamba ama ni yetu na bado haijamilikiwa, na kama ni shamba za kulazwa tunajua kuna ule utaratibu unafuatwa. So hayo ndio yangu ambao nimekuja kuomba kwamba kama ofisi ya serikali ya ugatuzi ya mambo ya ardhi, tunaomba muda tuje na hizo stakabadhi, na kama hakuna tuwe tunaelezana vile hivyo. Asante.
Ndugu yangu Savea, hatuja kuelewa. Umeongea mambo mengi, hatuja kuelewa. Mimi natamani ungetoa title. Huyu mtu si mwenda wazimu. Utuambie title ndio hii tumechukua, kutoka hapo tunaomba mnyamaze tufuatilie, lakini hatutaki hewa.
Kidogo tu, kidogo. Aya, asante. Tulieni tu wananchi, tulieni. Tulieni. Sasa mimi napea na kupatia order Bwana Waithaka. Na nitapigia waziri uwe facilitated, kama ni Mombasa ushuke Mombasa, kama wacha chair aongee. Wacha chair aongee.
Tuwe na utulivu, eh? Tuwe na utulivu jamani, kwa sababu hata amani pia tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Unajua mimi nilisema mwanzo nikamwambia Bwana Waithaka hata yeye alikuta watu wamekula taria ndo akakuja. Lakini hii kitu wanataka waifuatizie kutoka 2013 2011 kwenda mbele huko. Na nimemwambia wazi, hii mashamba ilipimwa weekends. Nenda Bwana Waithaka uangalie ni watu gani walipima hii mashamba. Hii mashamba ilipimwa, na sitaki kusikia mambo ya Maungu B au Maungu Buguta B. Bwana Mboga, hata Maungu Buguta B umeingiza bure bwana, nataribia. Hii ni Maungu Miaseni Squatter Scheme ndio tulikubaliana. Lakini mambo ya Maungu Buguta B hakuna. Na kama iko Maungu Buguta B, nani aliidhinisha? Kulikuwa na public participation. Sahau hiyo kitu, sahau hiyo kitu. Wale maofisa tunawajua wote waliofanya hiyo kitu. Na ukitaka hata mimi nitakusaidia. Tukutane Voi weekend pale, nikupe majina.
Asante, asante chair. Asante. Kuna kitu maybe Waithaka hakuwaeleza ya kwamba sawa, title deeds ziko karibu 30 za hapa namba, lakini majina hakuna. Kuna kitu tulia tu, tulia. Kuna kitu inaitwa cost register ambayo ndio anaenda kuangalia wapi? Huku Mombasa, ama internal register ambayo anaenda kuangalia wapi? Nairobi. Sasa hii ni ofisa pia huwezi mweka kama mimi kuongea, maybe yeye kuna venye yeye ni haizi ongea kama vile sisi tunaongea. So naomba nimpatie time ile amesema. Maana kama kumwambia sasa atoe na hana atatoa wapi? Aya. Wacha niongee kama Raila vile anasema haya. Chairman anasema title ziko na ameziona kwa macho. Umeziona wapi? Na sisi basi kama ziko title. Yes, hivyo tu. Kama title ziko na zinaonekana, kwa nini tunafichwa fichwa? Mchenjo utueleze.
Title deed ziko. Mimi nilikuwa kwa DCIO jana. Na sikutaka kuongea mdomo wangu, nilimwambia bwana DCIO, madam DCIO, sitaongea chochote kabla sijaona title deed. Na akamwita msichana akanipeleka, akaenda akanionyesha title deed. Wakina Ndingandi, wakina Nduzi, Ngirangu, ni nani? Title deed ziko. Atuongee kitu wa kubahatisha, mimi niko na ushahidi. Na Madam DCIO akanipatia maofisa wawili, nikaja nao kuonyesha Maungu Buguta mwisho mpaka ni wapi.
Nikamwambia Maungu Buguta haikupiga kona, ikaenda pana Mombasa, hapa ndio Maungu Bugu. Kwa hivyo title deed ziko, msifichane. Wacha kila mtu abebe msaada wake, labda sio ulifanya hivyo. Wacha kila mtu abebe msalaba wa vile. Hata bwana nani amesema this is labda ni mgeni, yeye anashangaa hii ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Tuko na hata na mtu anawakisha land board. Hizo board ziliketoa wapi? Ziliketoa wale watu usiku. Hizo ambazo ziliisha hizo transfer. Title deed ziko.
Haya jamani, tusiruke huku na kule, tafadhali. Tunaomba tu kama title deed ziko zionekane, wenyewe wajulikane, na wananchi wamesema wako tayari kuongea na wananchi. So kama wako tayari, si zionekane tu.
Thank you. Asante. Tutulie jamani. Nafikiri tumeanza kusema hapa kwamba we are peace loving, si ndio? Si tunataka amani. But we say there can never be peace without what? Si tulisema hivyo? Na by the way, for information, zile enzi za watu ambao hawajaelimika si tumesoma. So hii mambo ati unakuja, you are telling us stories which do not add up. Yani it just doesn't add up. Kuna haja gani? Bwana Waithaka, in fact I'm calling you now. Waithaka, umefanya hiyo kuanzia Monday. You cannot come here to give us a report ya kwamba huna chochote unajua. No way. Yani, what you are telling us is that you need more time, which we are not ready to give you that time. Sisi, we only wanted a solution. Hakuna mambo mengine. And information has it that vile chairman amesema, Bwana Mtima, hakuna title inaweza kuandikwa bila jina. Haiwezekani. Si tumesema tumesoma kidogo, hata kama sio sana, hakuna haja ya tuchemshe emotions za watu because we came here expecting tupate angalau jawabu. But now what I'm seeing, na mimi si nimehubiri, si nimesema hapa ya kwamba we blessed is the peacemaker. Bwana Waithaka, I'm sorry to say you have not come to make peace, but you have come to raise the tensions of these people. Hawa watu hivi sasa hawalali because we don't know the next course of action. So kindly, kama kuna diversionary tactics zile za kudivert ukweli, tafadhali hiyo tumesema no. We want justice and not tomorrow. Tunataka lini? Leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimechukua hii microphone, nimeona tutarushania cheche za maneno tangu saa 8 mpaka saa hii, tuende tulale, bado tutarushania cheche za maneno. Nikasema wacha niingilie, mnisikize, mnielewe, tuelewane, twende tukalale. Tumeelewana? Ndugu zangu, Bwana Waithaka huyu, he is not the custodian of the title deeds kama ziko. Huyu ni surveyor, na ili apate search, apate hiyo title deed kama iko tayari. Title deed ni karatasi na iko na mwenyewe. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ukiambia Waithaka wapate title deed hapa, na shangaa ataitoa wapi? Tuelewane, tuelewane, tuelewane. Mheshimiwa Waweru, hebu tuheshimiane. Keti chini. Uliongea nikakumpa nafasi. Keti chini nitakumpa nafasi. Tuheshimiane bro. Tuheshimiane. Tuheshimiane bro. Kama mnataka suluhisho mnisikize. Nimekumpa nafasi, nimekupa nafasi uongee, wacha na mimi niongee. Nani bwana Waweru, hiyo tumezoea. Unisikize venye nimekusikiza. Lakini ukitaka mimi wewe nikusikize peke yako, hiyo sio haki. Nina haki vile vile ya kukuambia ukweli. Tuelewane wazee wangu.
Nimekuja hapa kwa ujumbe mmoja. Ujumbe wangu ni huu: hakuna Mheshimiwa Nzai, hakuna mtu anabomolewa. Hii dhana ambayo imeleta hii tension kusema leo serikali inakuja kubomolea watu manyumba hapa ni uongo. Ngoja bro, tumesema tafadhalini, tusiwe watu wa kurusha cheche za maneno. Kama hujui, ukubali nikueleze kwanza utaratibu ambao serikali inafuata ili kufanya evictions. Kabla eviction ifanyike, lazima kuwe na oda ya kotini. Mahakama ikitoka kwa mahakama, lazima iandikwe hiyo oda inaandikiwa nani? Inaandikiwa watu wawili, OCS Maungu ama OCPD Voi. Tunaelewana? Tunaelewana? Venye tuko hapa wakati huu, OCS Maungu hana any eviction order wala OCPD Voi hapo na eviction order. Kwa hiyo hiyo dhana ambayo mlikuwa mna kwamba serikali itakuja kuburusha watu hapa, huu ni uongo. Mimi ndio chairman wa kamati ya usalama ya Voi, na penye nimeketi leo, chairman huyu, wapi chairman? Chairman hapana, yule chairman mweupe yule alikuja kwangu jana wakiwa watatu, akaniambia, bwana DC, nasikia tunabuburushwa kesho. Kamwambia chairman, sitaki siasa duni, sitaki uongo. Hakuna, mimi kama DC wa Voi, DCC wa Voi, hakuna kitu kama hiyo, na nitakuja kwa huo mkutano hata kama sijaitwa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo nawahakikishia hiyo dhana, hiyo uvumi ambao umeletwa hapa kwamba serikali kuu inakuja kububurusha watu na kubomoa manyumba, huo ni uongo. Tukipata hiyo eviction order, tunakaa chini kama kamati ya usalama, tunaitumia county security team. County security team inaikalia, inaidhinisha, inapelekea regional security team. Ikitoka region inaenda mpaka Nairobi kwa Inspector General na PS Interior. Wanaikalia, wanaibemberuza, wanaiona kama ni ya ukweli, ina haki, inaweza tekelezwa, ndio inarudishwa kwetu, tunaitekeleza. Na kabla tujaitekeleza, lazima tuwaambie wananchi ambao wataathirika kwamba leo, kesho tutafanya kazi 1 2 3. Hiyo ndio sheria. Hiyo ndio sheria. Tuelewane, wachana hizi siasa ndogo ndogo. Msimamo wa serikali. Na serikali. Vile vile bwana chairman, nataka tusaidiane. Nimekuja hapa, mimi jambo langu ambalo limenileta hapa kabisa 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 si mambo ya shamba. Lile limeleta hapa ni kwamba usalama wenu unahakikishiwa na serikali. Yaani information. Hii ingine mnapiga porojo, mimi sitaki kusikia. Vile vile nataka kuhakikisha hapa na chairman, mimi sitaki siasa, sikuja hapa kwa siasa. Nataka kuambia taratibu tutapata ili tupate haki kweli. Chairman, wewe unajua hili shamba ambalo tunang'ang'ania, ambalo mnang'ang'ania mabonyenye, limeanzia wapi, limeishia wapi? Wewe kama chairman, na kuomba hili, wewe kama chairman, na nitafanya kazi na wewe, nataka uchukue kalamu na karatasi polepole, ika mtu yeyote ambaye anasema hili shamba ni lake, unipe jina lake, national ID na sign, uniletee kwa ofisi ili niwe na msimamo wa kwenda kuona wakuu wangu, watu ambao watakaoathirika, ambao wanasema shamba ni lao ni hawa. Bila hilo, mkiambia Waithaka leta title, atatoa wapi? Huu ni ukweli.
So the custodian Bwana Mboga, mwalimu, simama. Mwalimu, unajua mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye kuweka title deed ni land registrar. Yule ni land registrar. Kwa nini mnataka kukoroga maneno hapo, mkoroge mharibu mkutano mzuri, mkutano ambao tutapata mwelekeo mzuri. Nataka hivi, Bwana Waithaka, nimekupa jukumu. Uniambie shamba ambalo unazoza linaanzia wapi, linafika wapi, watu wangapi wako ndani na majina yao ni haya. Na niwahakikishia kwamba usalama wenyu upo. Kubomolewa la.
Mimi, hello, naomba tuelewane hivi eh? Tuelewane tafadhali. Tuelewane. Mimi mwenyewe picha register. Na nilipoenda pale nilipata mchoro huu wote ambao umechorwa hapo. Na title deed sikupata, lakini nilipata namba za title deed nilizipata. Kwa sababu hao wenyewe washapatiwa title deed. Wapata wapi? Hakuna. Tunaliona paka hapo. Lakini namba tuko nazo ni ambazo ni 3101 mpaka 3129. Na ndio hizo tunapigana na hao watu. Ni sawa sawa. Kwa hivyo wacha tu vile bwana DCC vile ameongea.
Asante. Vile bwana DCC amesema, hebu tutulie jamani. Amesema tukae tuandike majina ya wale wote ambao wako. Hiyo ndio tutafuata.
Bwana DCC, Bwana DCC, Abu Haji, Abu Haji, Abu Haji, tumesema lazima tusaidiane. Sisi tunataka kujua who authorized grading of this road kutoka pale kwa barabara towards the other end. Ngoja kidogo. Who authorized that grading? Kwa sababu sasa hii huyu mwananchi tunamdanganya bana. Huh? Who authorized the road? Na kama tuliota, unajua bwana DCC, once bitten twice shy. Pia pale Ndovuni kulianza hivyo hivyo. Tukaja tukaacha watu wameingia, mara ya pili tukakuwa tuna nguvu tena. So tafadhalini tupatieni mwelekeo thabiti.
No, listen, listen. Lazima tumesema hapa lazima tuwe na nini?
Bwana DCC ametuambia tutoe majina ya umiliki wa hili shamba, si ndio? Na tangu juzi tumekuwa tukingoja mwenye akona title deed tuambiwe ni nani, kwa sababu venye tumefanya saa hii hapa Maxima ameulizia ni nani aliyepatiana ruhusa ya tingatinga kupitia hapa, sawa, si ndio jamani? Na OCS Maungu alitoa police officers na wakakata barabara. Sisi hatuna nini, hatuna bunduki, hatuna mawe, hatuna silaha. Ile tingatinga ilisimamiwa na polisi with orders from OCS. Leo hii viongozi wetu hawajui chenye kilihappen, hawakuambiwa. Chief mwenyewe ajui, si ndio chief? Ajui, MCA ajui, DCC mwenyewe ajui, polisi walitoka station ya Maungu. Leo hii tukiamua tuandikishe majina, my friend, hiyo ni nini, danga toto inaendelea, na hatuwezi kubali, hatuwezi kubali chenye kilitokea pale Msambweni. Msambweni, wacheni niwaambieni kitu kimoja. Msambweni polisi walitoka mpaka Mgangilika kule, polisi walikuja kusimamia matingatinga yakibomoa, na vijana kutoka Mombasa wamebeba mapanga, wamebeba silaha ya kuangamiza wananchi, na polisi walikuwa na protect kuvunja nyumba za watu.
Now, we want some order.
Bwana DCC, Abontima, Abontima, dakika moja naomba nimwongeleshe DCC. Abontima, Bwana DCC, kidogo kidogo kidogo. Nataka kuambia DCC, Bwana DCC, Bwana DCC, nataka nikuambie hivi. Kuna DC anaitwa Nduti alikuja kule chini Akakuja kwa kikao chetu cha watu walipokuwa wanabomolewa. Bwana DCC, naomba unisikize. DCC Nduti alikuja kwa mkutano kama huu akaambia wananchi watu hawatabomolewa. Watu walibomolewa ama hawakubomolewa? Kwa hivyo hayo maneno ambayo tu DCC ameongea leo ni maneno ambayo tumeyazoea mjini. Kama watu hawatabomolewa, bwana DCC umesema watu hawatabomolewa. Hatutaki kuona watu wanabomolewa. Watu wa nyumba ya kwanza ikibomolewa tu, hata sisi tutabomoa hao watu pia, tutamalizana na wao. Tunataka tukomeshe hii tabia ya wananchi wa Maungu kubomolewa bomolewa kila wakati. Watu wa Maungu tukae ngangari. Mwisho kabisa, bwana DCC, hawa viongozi ambao wameongea hapa kwa ukali, hatutaki tunasikia wanaenda kuandikisha statement, hatutaki tusikie wametekwa nyara, hatutaki tusikie wameuawa. Hii mambo ya ardhi ni mambo ambayo iko sensitive. Kwa hivyo tunataka hii mambo iishe bila mtu mmoja kuguswa, bila mtu mmoja kuuawa. Watu wa Maungu hoye!
Thank you very much. Please. Unajua sasa we want to lose focus. Tumesema kwamba sasa hakuna demolitions. No, no demolition. Kwani hiyo nataka kusikia? Hello? Hello?
Bwana DCC, nadhani tumesikia viongozi. Chairman hapa alihojiwa na DCI na akaonyesha title deed, si ndio wapendwa eh? So title deeds ziko. Tukisema leo hii watu wa hii box waandike majina ya nini, na wale wengine wataandika majina pia. So kama title deed ziko na zimeonekana na ndiposa tuko na namba, nadhani the best way forward would be ili to handle hii kitu tukiwa tunaelewa sheria, we deal with the illegality head on na watu wapate haki yao.
But wananchi, halo, tutulie jamani. Unajua kama ni kelele na kuvutana na kupigana kelele, vile bwana DCC amesema mtapinga mseme vipi, lakini sasa amesema kwamba hakuna mtu hata bomolewa, lakini nimesikia mimi siku hapo kinga ilikuwa na mapolisi. Mapolisi walitoka hapo ni wa Kenya. Hiyo ndio kitu ambayo ina, na kama ilifanyika hivyo na kuna mtu hapo alikula, ndio makosa hiyo. Maana hii tinga ingekuwa ni bwenyenye peke yake angekuwa na shida, maana naye labda hangetosha. Lakini nakubaliana na bwana DCC anasema Waithaka ni surveyor, hawekagi title deed, na kweli title deed zinakaa na registrar. Tunataka kikao kingine registrar awe hapa, aje atoe title deed ndio tuongee. Waithaka nimemwambia kazi yake kidogo, atuelezee wale masurveyor walipima mashamba usiku Jumapili au mchana. Hiyo ndio kazi yake, lakini title deed ni mambo ya surveyor na title deed ni mambo ya registrar. So wakati ule tutakuwa na kikao kingine, bwana DCC tunamwomba alete registrar atujibu maswali ndio tujue, na wale mabwenyenye ikiwezekana waje nao, maana title deed nimemwambia ziko. Sasa shida ni nini? Hiyo tu. So wacheni tumalize mkutano kwa amani, maana tusema tuwafanya fujo hatutaelewana. Sawa.
Cosmas. Wacha Cosmas aone. Haya. Na halo. Naomba tuelewane. Tulisema tukumbuke yale mambo matatu tulisema. Ya kwanza ilikuwa ni kutuliza tension. Si ni kweli? Ya pili ilikuwa ni kupata closure, tujue ukweli ni gani, si ndio? Ya tatu ni tupate suluhu. Mimi naomba sasa, kwa sababu kwa hii ward tuko na mtu tulimchagua anaitwa MCA, si ndio? MCA Nzai, tupe direction. Tunaenda vipi kutokea hapa?
Aya, asante, asante. Ile direction itapeana kwa sababu chair amesema title deeds ziko na ziko hapa pa Taita. Waithaka. Waithaka. Title deeds za hii area ziko wapi? Ziko hapa Taita. Si ndio? Si ndio?
Kwa hivyo uende Mombasa. So ile direction mimi nitakupatia kwa sababu ziko hapa Taita. Siende tujue tu hiyo majina na kina nani na tumalizane na hiyo maneno. Hivyo tu wananchi wanataka tu hiyo direction. Kwa hiyo shikana na Mtima ambaye ni former chair pamoja na huyu chair ambaye umemchagua hapa, hii maneno mwende mmalizie. Mtima anajua hizo title deed mali ziko Waithaka. Tunaomba tafadhali, title deed ziko, na kama ni shida ni pesa, Waithaka, nitakupatia pesa uende kama ni Mombasa mali unasema uende uzitoe. Tafadhali tumalizane hiyo maneno, kwa sababu hawa wananchi kusema kweli wako na hasira mingi sana. So naomba Waithaka na DCC tunakuheshimu sana, tunakuheshimu sana, mtasaidiana DCC ili tuweze kupata sasa. DCC ndio baba yetu.
Haya, tunaomba tumalizie hivi maoni yangu eh? Halo, naomba niongee maoni yangu ya mwisho kwa heshima eh? Tumesikia Waithaka, tumesikia ndugu yetu DC. Ni vizuri kuwa na plan B. Ninaomba wenye sehemu hii yote mashamba, naomba sote tuchukue majina, tuchukue court injunction ili tuweze kusaidika. Asanteni.
Asante. Sasa na hiyo direction mheshimiwa wewe tulikuwa nayo, hiyo direction ya court injunction tayari ilikuwa. So venye DCC amesema majina yachukuliwe, wacha majina yachukuliwe, then kesi iende kotini. Nafikiri hiyo sitakuwa sawa. Haya, maombi.
Wajua kidogo tu naomba hapo tuelewane, eh? Naomba tuelewane jamani, si ni kweli? Hapa tunaomba hekima tupate suluhisho, si ni kweli? Ni hivi, nilikuwa naomba hivi. Mimi nimeongea na waziri Jumatatu, bwana chairman, huyu chairman wa kamati ya mashamba na huyu chairman ambaye mmechagua wakuje na list, na bwana Mboga ukue, mkuje na list ya hizo title deed, tujue na waziri na kina nani hizo majina zao za hizo title deed ziweke kwa meza. From there tutapata way forward. Alafu la mwisho, sijasaki mtu, yeye ni Waweru. Hiyo mambo ya Waweru ni maoni yake, si sawa? Lakini sisi tunatoa solution way forward, si sawa? Tulisema hivi, Jumatatu ama Jumanne tutaketi na bwana Mboga na hii kamati na MCA na watu wa lands, tujue the ownership of the title, that is one. Alafu tujue the ownership ya hii shamba, si sawa sawa? Hiyo tu. Mungu mbinguni abariki. Sasa tufungie kwa maombi.
Come forward. Thank you very much.
Naomba tutulie tuweze kuomba. Hata kama unaenda nyumbani jamani, tutulie tuombe. Tulieni tuombe. Okay, wacha tuombe. Tuheshimu tuombe. Baba, katika jina la